Uwepo wa gari hizi na matumizi yake ni jambo jema sana kuzienzi, huku tukienzi ukuaji wa utalii Tanzania.
Kuelekea Land Rover Festival 2024 ndani ya jiji la Arusha chini ya uratibu wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda. Na hizi zimekuwa ni amsha amsha za wenye Land Rover na kuonesha tambo za hapa na pale, umahiri na ni kwa nini tukio hili au tamasha hili lipewe nafasi ya aina yake.
Land Rover ina historia kubwa ya shughuli za utalii hapa Tanzania. Ukitazama historia ya gari zilizokuwa zinatumika kwa utalii miaka hiyo na kuwezesha maeneo yetu yenye vivutio kufikika, hata nyakati zile barabara si nzuri, ni hizi gari Land Rover. Kwa hiyo naweza kusema kuna muunganiko wa tofauti, a special connection kati ya hizi gari na uendelezaji wa utalii hasa katika upande huu wa kaskazini.
Maandalizi mpaka sasa yako vizuri na takribani nchi 9 zimethibitisha kushiriki katika namna ya kipekee ya kuonyesha magari ya aina ya Land Rover yaliyogawanyika kwenye mafungu matatu manne. Moja, kuna Discovery, kuna Range Rover, kuna Defender. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa kuna magari yaliyotumika kwenye kipindi cha Baba wa Taifa, nayo yatakuwepo kama sehemu ya kuonyesha series kuanzia ya kwanza, ya pili na ya tatu na kuendelea.
Land Rover Festival 2024 chini ya uratibu wa Mheshimiwa Paul Makonda inatajwa kuzienzi Land Rover ambazo zina historia katika mnyororo mzima wa ukuaji wa sekta ya utalii.
Ziliwezesha wageni na watu mbalimbali, watafiti na watu wa aina hiyo kuweza kufika katika hifadhi zetu. Sasa kuzitambua na kufanya onyesho maalum ni sehemu ya kumbukizi, ni makumbusho ya aina yake, na huenda ikaleta jambo jipya kabisa kwamba penginepo hapa Tanzania au kanda hii kuna gari hizi nyingi sana kuliko sehemu nyingine ambako zilikuwepo, hasa modeli hizi ambazo ni za zamani, pengine hata kuliko huko ambako zilikuwa zimetengenezwa. Hii ni gari lakini wakati huo ni mtambo mdogo. Kwenye hizi njia za mashambani na porini ni gari ambayo huwazi sehemu yoyote kupita, kwa maana ya kwamba ina uwezo wa kutengeneza njia pasipo na njia. Kwanza imenyanyuka sana, ina vyuma huko Vizito, hakuna swala la sensa, huna mashaka yoyote.
Vizito.
Kwa hiyo nikiamua kupasua hapa napasua, kuna njia, hakuna njia, kuna njia mbaya, kuna njia nzuri, una uhakika wa kufika. Lakini gari hii hivi unavyoiona ina uwezo wa kuvuta tela ya tani 3.
Tela tani 3.
Mzigo wa tani 3.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.